Kama ni wewe, kwa sheria yako wewe utasemaje? Wakati ameombewa hapa alafu akakuja na ukamwona anaenda kufanya ukahaba, alafu anakuja kanisani na ukahaba, utafanyaje? Huyu bado hajaokoka huyu. Huyu hata hajaokoka. Sasa aliombewa nini? Unajua watu wanafikiria kwamba, my friend, Yesu ni dhabihu ya dhamani bwana. Mungu hawezi toa mwanawe wa pekee ili kwa ajili ya kuja kufanya msaa duniani. Hii ni dhabihu ya milele. Ukishampokea ni milele kabisa, haina mwisho. Tumetanganyana kwa matendo, tukahubiriana matendo, watu wakakimbia, wengine wakahukumika. Yaani wewe umekosea, alafu yaani mpaka mhubiri anaanza tu kuhubiri, anahubiri mpaka anakukumbusha kitu ambacho yeye hakukua, na wewe mwenyewe unajua ulifanya, alafu unasema nalichuaje? Alafu unapaki na majeraha. Sasa pastor amesema haya, sasa kutakuwaje sasa? Sasa hata wakati ambapo unaomba unaomba, lakini humo ndani unaumia. Ndio sababu ukiishi kwa matendo, ukishamaliza tu ibada tu papu hii. Tukishamaliza kuomba tu papu, mchungaji akasema rudieni nyuma yangu, alafu mnaanza tena. Baba, katika jina la Yesu, nini nini, sisi wenye dhambi, sijui nini nini. Sasa leo tu, alafu pastor anasema sasa leo ndio mmekuwa watakatifu kabisa. Sasa ukitoka hapo, wakati tu unatoka ibada kila siku mnasalimiananga. Alafu maybe dada amekukanyaka kidogo. Kanyaka kidogo ukasikia moyoni. Hata huoni kiatu changu wewe, unaona tu nimevaa nguo ya nguvu kama hii, hata mpaka uchafu. Ya unasikia hapo unasikia humu ndani umeumia. Ama for example kama mtoto kamekuja kakakukanyaka hivi. Unasema hata hawezi chunga mtoto na huyu. Siangalie mtoto anaacha mtoto hivi. Yaani unaangalia tu kama pole pole hivi, yaani unasikia umeumia. Unasema huyu nitamtafuta siku moja, nitaongea maneno ambayo itamchoma ili akumbuke mtoto wake kila huwa anafanya kanisani. Sasa wakati unafanya hivyo, so umeleta mahukumu humu ndani ya moyo. Sasa wakati tu unatoka hapo kitambo ufike kwa nyumba, unaanza torati inaanza kukukumbusha. So unajua tu baada ya ibada kuisha, kuna vile ulisikia hasira moyoni na kuna maneno ulizungumza katika moyo wako kuhusu wengine. Hiyo ni dhambi. Sasa umetoka kwa ibada kitambo ufike kwa nyumba, unaanza yaani unajiona kabisa wewe ni mwenye dhambi kwa sababu ya katendo kadogo tu kenye umekorofishana na mwingine kanisani, tayari unaona umekosea. Ama mmemaliza ibada alafu ukafanya mistake, alafu mmoja akakuja, wale wanapenda kusengenya sengenya, akaja tu akakwambia, "Ai, nani hata vile alikuwa anaimba, ai, hata si angefaa tu vizuri. Ai, sasa anajua tu akiinua mikono huko kutaonekana. Mimi najua hata hakuna mahali anaenda." Anamwambia ya maana amehubiriwa apatiliki. Alafu baada ya kumaliza, yaani kitu tu rahisi kama hii, pata tu kumaliza. Alafu sio umeenda kivyako, kila mtu kivyake, unasikia kitu humu ndani kinazungumza. Na unajua haya ni masengenyo. So tayari hicho kitu kimesha kukukalia hivi. So unaanza kupanga tena nafasi ya kwenda kutubu hicho kitu kiondoke. So wakati wote tu unatubu.